Nilikuwa nataka kuongea na wewe kabla hujaenda kazini.
Aya, ongea nakusikiliza.
Hivi mume wangu, kwa nini mimi nikifanya maombi unakasirika? Nikitaka kumkaribisha Mungu nyumbani kwetu atawale maisha yetu, unakuwa mkali na unanikataza. Kwa nini?
Sikiliza nikwambie mke wangu, kila nyumba huwa na taratibu zake na sheria zake. Na mfano wa nyumba yangu mimi nimeweka taratibu na sheria zangu. Usitake sheria zako wewe ukaziingiza kwenye nyumba yangu. Kwa unataka kuharibu taratibu na sheria za nyumba hiyo. Sitaki zivurugwe, sitaki zipangawishwe pangawishwe. Usitake kuziharibu tukaja kuofishana mimi na wewe. Alafu huwa nakukataza unyelewe, si umenyelewa? Kama mimi ni mwanaume wa nyumba hii na si wewe.
Ndio mama.
Na chengine, ndani ya nyumba yangu mimi sio sehemu ya ibada. Sasa naona unavyoendelea kuzunguka zunguka unataka kunipanda kichwani, si ndio? Humu ndani hapo mlangoni hapajaandikwa msikitini wala kanisani wala sehemu ya ibada. Ninapoingia ndani nakuta wewe wewe, huwa nafsi yangu naikorofisha sana, na ndio maana nakukataza, sitaki kufanya mambo kama yale.
Lakini mume wangu, nimeuliza tu ili nijue kama kuna changamoto inayokufanya unanizuia mimi kufanya ibada humu ndani, au labda kama kuna changamoto niambie, naweza nikamwita hata mchungaji.
We! Koma! Yaani katika nyumba yangu swala la kusikia mchungaji si upadri ndio sitaki kulisikia kabisa. Umeshindwa ndoa eh?
Hapana mume wangu.
Umeshindwa ndoa?
Hapana mume wangu.
Endelea tena, si swala la kuita mchungaji na kufukuza wewe na wachungaji wako mkachunge kondoo huko. Shenzi wewe.
Assalamu alaikum. I get many many disciple. Motaka Oshidanu. Oluwa show me your blessings times two. Inishoko mo ololu. Siku zote maji ya moto huwa yachomi nyumba, na mpaka leo sijajua kama Chege alimpata Mwanayumba.
Mr. Kabuka, kwangu tena. Yaani mambo yako yote ulionifanyia unaona kabisa haitoshi, ni bora uje kwangu. Hivyo unanitafutia nini mimi? Yaani unanilogea mtoto wangu bado haitoshi, unaamua kabisa uje kabisa na kwangu.
Labda nikwambie kitu Monica, kama hauna mate ya kumeza hauwezi kuwa nayo ya kutema. Na yule mtu aliyeimba ganda ndio huyo huyo aliyeimba tetema.
Binti, tulikuagiza kazi yetu ya kutuletea mtoto Kilingeni, mbona mpaka leo hatuoni mrejesho huo?
Hivi mtaalamu, nadhani kazi yako nilishindwa? Mtaalamu, yaacha tu hapa kwanza, na majonzi na pili na maumivu. Kazi yako nimeiweza vizuri tu. Nimemchukua mtoto kutoka kule na natoka naye kabisa, huyo huyo huyo. Tumefika hapa nikakutana na Kabuka, mtoto nampeleka wapi? Sijui nini nini, yeah, maneno hivi hivi. Unajua kitu alichonifanya? Nikikwambia unaona hizi sehemu za hapa hazifanyi kazi, bongi ya kimbola kule, kiuno hapa hakifanyi kazi. Unavyoniona hapa, kwanza nina maumivu.
Pole sana binti, ila huyu Kabuka anatuingilia sana mambo yetu, anatutafuta sana, na anapoelekea anataka kutushika sehemu za siri, na inabidi tumfanyie jambo huyu.
Mimi nimekuja hapa kwa nia nzuri tu na sio kwa nia mbaya. Kuna jambo muhimu sana nataka nikuonyeshe. Kwa hivyo kama hutojali, naomba unifuate.
Nikufate? Unionyeshe nini? Uniloge mtoto wangu? Yaani mambo yote ulionifanyia mabaya, unaona kabisa haitoshi, unaamua kuja kabisa kwangu unimalizie na mimi au?
Monica, mimi sio mtu mbaya kihivyo. Kazi yangu mimi ni kutibu na kuokoa vilivyopotea. Hii ni kwa ajili ya mwanao. Nahitaji kukuonyesha tukio zuri sana. Naamini unaweza ukaniamini. Kwa hivyo basi, hebu nifuate.
Na tusipomfanyia kazi atatukana kichwani. Nakumbuka hili, yule mtoto ni muhimu sana kwetu na hata kwako pia, kwa sababu sisi anatugia nguvu na yeye anakusaidia katika mambo yako pale. Sasa huyu Mr. Kabuka anavyoingilia mambo yetu anatuvuruga.
Kwani mtaalamu, hakuna namna nyingine kabisa tumshike yule mtoto tumnyonge, tumnyonge. Hii biashara ishie hapa. Tumalizane na hizo biashara kabisa. Mimi nimechoka kusumbuka sumbuka.
Hilo jambo lingekuwa kama hivyo unavyofikiria, lingeisha mapema sana. Mpaka unaona sasa hivi tunahangaika na huyo mtoto. Kuna ugumu ndani ya kazi hiyo, na sio mdogo. Ugumu uliokuwepo ni mkubwa sana, kwa sababu Mr. Kabuka ndio kazi anayoingilia sana hii kuliko kazi zingine. Sasa sikiliza, wewe endelea na shughuli zako na mimi nitaendelea na shughuli zangu. Nitakuja kukupa taarifa mambo yatakavyoendelea.
Basi sawa. Acha kwanza niendelee dukani kwangu kule, ndo sielewi kabisa biashara yangu inavyozidi kuwa.
Unaweza ukaenda.
Acha niende kwanza kazini kwangu.
Sawa binti.
Monica, siku zote maji ya mchele hayawezi kuwa maziwa. Angalia hapo.
Mwanangu kampeleka wapi?
Kwa hicho ulichokiona inatosha kuniamini kwa sasa. Kujua alikompeleka hilo swala litakuwa ni gumu sana, kwa sababu naujua moyo wako mwepesi kama pamba.
Niambie alipompeleka. Mamdogo, unaweza kuamini kwamba Mr. Kabuka leo kaja mpaka nyumbani?
Yaani kaamua kuja mpaka hapa nyumbani?
Ndiyo mamdogo.
Kaja kufanya nini sasa?
Kafika hapa. Mimi nimetoka zangu huko nikamkuta hapa anaimba imba. Yaani alipofika hapa nimejaribu sana kuwa mkali kwake, lakini kanishawishi sijui kwamba anataka kunionyesha kitu kuhusiana na mtoto wangu.
Ehe. Kitu gani hicho?
Nilijaribu kukataa, lakini kifikiria kuhusiana na mtoto wangu, mimi kaamua kukubali tu. Tukatoka hapa mamdogo, tukapita njia hapo kuelekea dukani kwako ile.
Hapo mbele tukasimama. Akaniambia ngoja nikuonyeshe kitu. Akaanza kuchezesha ile fimbo yake ile, akanigonga nao hapa.
Na kifimbo tena?
Ndio mama mdogo.
Ehe.
Mama mdogo, nimemwona mtoto wangu akibebwa na mchawi live akapotea naye.
Akakupiga na fimbo? Afu kwa alivyokupiga na fimbo ndo ukaona mazingira jinsi mtoto wako alivyobebwa kuanzia ile mwanzo.
Ndio mama mdogo.
Baada ya hapo akampeleka wapi yani?
Mimi sijui mama mdogo, kwa sababu hajanionyeshea. Nimejaribu sana kumwambia nionyeshee, lakini kakataa. Kaamua tu kuondoka, kaniacha njia panda. Yaani sielewi moja wala mbili mama mdogo mimi.
Mr. Kabuka anatuchezea. Yaani ukiambiwa Kabuka anatuchezea, anatuchezea kweli. Hivi mwanangu, kama amekuonyesha jinsi mtoto alivyochukuliwa mpaka akapotea na huyo mchawi ambao unamsema, kwani hajakuonyesha mtoto alipopelekwa? Kama kweli alikuwa anataka kutoa msaada kwako, kwani akuonyeshe vitu nusu nusu, asikuonyeshe mtoto alipopelekwa ni wapi? Sasa hapo nilivunganisha matukio tu hapa, mi naamini wanashirikiana.
Mama mdogo, kwa hiyo unataka kuniambia wale watakuwa wanashirikiana eti?
Ndiyo, haiwezekani akuonyeshe jinsi mtoto alivyochukuliwa, ashindwe kuonyesha mtoto jinsi alipopelekwa ni wapi. Wewe unaona imekaaje? Kwanza imekakaje? Hivi mwanangu, wewe unashindwa kuona kitu hapo kama jinsi mimi ninavyoona? Kwani moja kwa moja ili amalize mchezo akuonyeshe kabisa mtoto alipopelekwa ili ujue unaanzia wapi, kuliko kuonyesha vitu nusu nusu.
Sijui mama mdogo, kwa sababu yani hapo kwenye kichwa changu sina moja wala mbili.
Huu muda huu uliobaki, wacha niutumie kuwasiliana na mtaalamu kusudi tujue tunamalizia wapi.
Leo ni mwisho mama mdogo. Mungu wangu, sitaki kumkosa mwanangu mimi. Nisaidie mama mdogo.
Mtaalamu, bora tumekutana. Bora tumekutana hapa, maana ninavyokuambia sijui hata natakiwa nifanye nini. Tumeisha, tumeisha, tumeisha. Unaponiona hapa, nimetoka kwa mwanangu kule, alichoniambia sasa, Kabuka kamfuata nyumbani. Baada ya kumfuata nyumbani, wakachukuana, sijui wakaambiana ukweli gani, wakaenda kwenye lile bonde la Mama Suzi pale, unamjua? Ehe, pale kwa Mama Suzi. Baada ya hapo akampiga kwenye paji la uso, kumpiga kwenye paji la uso, yule binti sikaona kila kitu jinsi mtoto anavyochukuliwa. Kaenda kamwambia kila kitu na kumuonyesha kila kitu, kamuonyesha jinsi mtoto alivyochukuliwa, mchawi alivyopita naye, kaona kila kitu. Yaani unavyoniona hapa, kila kitu sina hata nachokielewa, ndo nazidi kabisa kuchoka.
Ni kweli kamuonesha mtoto alipochukuliwa, lakini hajamuonesha alipoenda. Kwa hiyo hiyo haitusumbui sisi. Kwa hiyo sisi alitutii wasiwasi. Na hata hivyo, hata huyo alimwambia naye atupe wasiwasi sisi. Na kwa ujumla yote hayo maono yasikupe wasiwasi hata wewe mwenyewe. Naona unasahau sisi ni akina nani. Sisi tumepoa kwa ajili ya kuacha maji sehemu nyingine yachemke.
Kwa hiyo hamna kilichoharibika.
Mr. Kabuka anajizolea sifa kwa wanakijiji kwa ajili yetu sisi. Unapotaka kucheza na mjinga, jifanye na yeye mjinga ili apate ujinga kwa wajinga wenzie. Nadhani utakuwa umenielewa.
Hapo nimekuelewa.
Yaani kazi ikifanikiwa hii, yaani mtaalamu ani angeniachia hii kazi nikanyonge kale katoto nikanyonge. Yaani mimi natamani hata wangeniambia tu mwenyewe nimshike yule mtoto nimnyonge tu nimtoe kafara mwenyewe. Mimi mbona nachoka mimi jamani, dada yenu ah.